Huko hivyo pande za Nandi kuna mtaa inaitwa Kapkilel, na huko Kapkilel watu wa bodaboda walitoanga kila mtu 30 bob, alafu wakatengeneza shed ile ya kuwazuia kama kuna mvua na kama kuna jua mingi. Okay, achana hiyo part ya kazi ya shed, unajua. Turudi mazee mahali penye wakachanga maganji wakajenga shed, lakini sasa vile tunabonga usikii saa hiyo shed ilibomolewa na alibomoa? Hakuna mtu anajua na alibomoa. Hiyo ndio kitu yenye mpaka saa hizi hawajajua ule mwenye alibomoa. Hao watu wa bodaboda wakibonga usikii saa wanamuita enemy of progress, unanipata? Lakini saa pia ile kabisa kabisa kabisa, hao watu wa bodaboda wakikaa vizuri, wanaona kama ni wanasiasa waliwabomolea hiyo kitu, unanipata? Kwa nini hao watu wa bodaboda apparently ati wamekuanga very vocal about leadership yao? Juu unaona kitu kama shed inafaa ikuwe ni serikali inawatengenezea, lakini sasa unaona watu wanachanga wanajitengenezea. Sasa unaweza shangaa basi Nandi County Government hiyo Kapkilel kuna MP, kuna MCA, kuna senator, kuna governor, mbona watu wajitengenezee shed? Si hata wakuje watengeneze na waweke tu maposta zao kila mahali, ikiwe tu ni serikali imetengeneza. So hawa watu wa bodaboda mazee wanasema ati kuna vile wanasiasa ni kama wanakula moto na wao sababu ya vile wako vocal wakisemanga hakuna kazi inafanyika Nandi. Na ujue Nandi, senator wa Nandi utashangaa sana ni Samson Cherargei. Cherargei, eh? Cherargei hata anaweza taka kujua mazee alikuwa kwa ground Nandi mwisho lini. Okay, wachana kwa kapach. Sasa mazee, hawa watu wa bodaboda wanasema lazima watafika kwa ma DCI waende sasa wasaidiwe kujua nani kabisa ndiye ule mwenye aliwabomolea shed yao, but wanasema wako determined hiyo kubomoa ya kwanza. Saizi kama walikuwa wametoa 30 from vile nimewapata, kila mtu anatoa so wanataka kutengeneza moja bigger and better. Wanasema no amount of intimidation, unanipata, itafanya wakose kuongea mambo ya siasa hiyo area yao. But nyi mna feel aje mazee about hiyo mambo? Kama watu wanaweza jitengenezea shed na kazi ya serikali, hizo ndio vitu wanafaa kukuwa wanafanya, basi kuna haja kukuwa na serikali hiyo mtaa.